Baada ya takribani miaka 5 akiwa ughaibuni, mchezaji wa kikapu Ally Atiki anarejea nyumbani.
Mimi ni mtu wa Mwanza, nimetokea Mwanza hapa, kwa hiyo nyumbani nimekuja kwa kusalimia nyumbani.
Baada ya shughuli za kifamilia, muda wake aliotumia hapa ni kwenye kliniki maalum iliyoandaliwa kuwatia moyo vijana.
Nimeona nisije mikono mitupu, ngoja nije ni share nilicho nacho kwa wenzangu ambao wanacheza mpira wa kikapu. Kwa hiyo nimekuja Dar kufanya clinic, na pia leo nipo nyumbani ambao ndio Mwanza kuna hivi viwanja kufanya clinic ni share na wenzangu.
Hata hivyo, anasema ya juzi si ya jana, viwango vya mpira wa kikapu Bongo vinatia moyo.
Mimi ningesema wa support mpira wa kikapu kama na support mpira wa miguu. Maona mpira wa miguu hapa kwetu unakuwa upo juu sana, afu michezo mingine inakuwa ipo chini. Kwa hiyo ningesema maana watu wana vipaji sehemu, umeona watu wanaweza kupata chance ya kwenda sehemu kucheza kwa ajili ya mpira wa kikapu.
Ujio wake hapa ni fahari kwa mwalimu wake wa kwanza kumfunza dribble na danki.
Atiki alivyoanza kucheza basketball alikuwa ni Atiki kama mchezaji mwingine au kama mtoto mwingine. Kwa hiyo alianza kutoka zero, akaanza kudunda mpira, tunamshikisha mpira kwa mara ya kwanza, anaanza kukimbia kwa mara ya kwanza, lakini kikubwa ambacho tunaweza nikakisema kwake alikuwa na bidii.
Tumefurahi sana na tunamshukuru sana Atiki kwa ujio wake, kwa sababu vijana kama unavyowaona hapa, wanavyoona mchezaji mwenzao walioanza naye chini kabisa hapa hapa Mwanza, leo hii anacheza Division 1 basketball kule Marekani. Hiyo inawajenga vizuri sana katika malengo yao ya kuja kuwa wachezaji wakubwa baadaye.
Kwa vijana chipukizi wanasema amewafungua akili na kiu ya kufika mbali.
Na ndio mara ya kwanza kumuona hapa na nimefurahi sana, na mimi natamani na mimi nifike huko mbele alipofika hivyo.
Nimefurahi sana kumuona na nimekuwa inspired. Naendelea kutengeneza nafasi zaidi kwa vijana wengine.
Innocent Alois, Azam Sports Mwanza.
Azam TV, burudani kwa wote.